Mtoto yani umemlea kiajabu ajabu, ukafanya uzembe, ukazembea mzazi. Sasa kadiri anavyokuwa au alivyokuwa hivyo mtoto, ndiyo mambo yake sasa, kwa sababu ulimlea vibaya, ndiyo mambo yake mabaya zaidi sasa. Na mara nyingine ikawa mambo mabaya mpaka kwa wazazi wake. Mtoto atumwa akataa, asemezwa ajibu kwa ujeuri tena, amjibu mzazi wake hivi. Lakini hivyo ndivyo alivyolelewa. La'allahu yasalu masabab, na huenda mzazi akauliza ni kwa sababu gani mtoto amekuwa hivi. Yani huenda mzazi kila akimpeleka hivi mtoto akengeuka, kila akimuongoza hivi mtoto aenda hivi, kila akijitahidi mzazi hivi, huenda mzazi akauliza kwa nini imekuwa hivi? Si ndio watu wajiuliza hayo. Bali wengine huwa wafikia kuzungumza maneno kabisa. Mwingine azungumza maneno, na balaa gani mimi? Mtoto nisikilizi, ana adabu, haniheshimu. Mzazi huyo azungumza hivyo. Sasa wewe Sheikh anasema huenda ukajiuliza ni ipi sababu, lakini sababu wewe waijua na sababu wewe unayo. Haya anayoyafanya leo mtoto baada ya kuwa ashakuwa, sio imejitokeza tu, ndiyo malezi uliyomlea wewe. Kama sio wewe, basi wale walezi wengine, wale walimu wengine walikusaidia kumlea hivyo, kwa sababu wewe ndio ulimwachia akalelewa na walimu wengine badala ya kuelewa na wewe mzazi. Kwa hivyo usije kujiuliza mzazi, kwa nini mtoto anisikilize? Kwa nini mtoto jeuri? Kwa nini mtoto ana heshima na adabu? Usijiulize hivyo. Majibu unayo. Wewe ndiyo umemfikisha hapo, ima kwa malezi yako wewe, au ulizembea kumlea, walezi wengine wakaja kumlea mpaka hapo alipofikia.